Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao unasubiriwa na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutoka katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu unatazamiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa ni sehemu ya ufunguzi ya michuano mipya ya African Football League, michuano ambayo inatarajia kutimua vumbi kuanzia tarehe hiyo 20 mpaka tarehe 11 ya mwezi Novemba. Kwa hiyo tunashuhudia Simba ni miongoni mwa zile klabu nane ambazo zinakwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League sambamba na klabu ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, TP Mazembe kutokea DR Congo, klabu ya Atletico Petro kutokea Angola, klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, klabu ya Enyimba kutokea Nigeria, bila kuisahau klabu ya Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo tunaona vilabu hivi nane ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinakwenda kutazamwa kwa kushiriki michuano hii mikubwa ya African Football League. Sasa habari kufikie kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, kwa upande wake ameweza kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo mkubwa ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kama kawaida, goli la mama linarudi tena, ambapo tunashuhudia wakati Simba na Yanga zikishiriki michuano mikubwa ya kimataifa msimu uliomalizika, basi walikuwa wakipata kifuta jasho kutoka kwa Mheshimiwa Rais huyu. Sasa goli la mama linarudi tena, na goli hili linarudi kuanzia katika michuano mikubwa ya African Football League, ambapo kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuthibitisha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu atakwenda kununua kila goli ambalo Simba watakwenda kufunga katika mchezo dhidi ya Al Ahly, ambapo goli kwa sasa limepanda dau, kila goli moja atanunua kwa shilingi milioni 10, ambapo kupitia Simba Sports Club wameweza kusema taarifa inayosema hivi: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 10 kwa kila goli ambalo tutafunga katika mchezo wa Africa Football League dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa siku ya Ijumaa Oktoba 20, 2023 saa 12 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona hii ndiyo taarifa rasmi ambayo inathibitisha kwamba rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakwenda kununua kila goli ambalo Simba watakwenda kufunga. Kama wakifunga magoli matano, basi Simba watapata milioni 50. Kama wakishinda mawili watapata milioni 20. Kwa hiyo tunaona fedha hizi huenda zikawa motivate ama zikawafanya wachezaji kupambana na kucheza kwa jadi wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo tunashuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kuiunga mkono klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo huu mkubwa ambao unatarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wakubwa katika soka akiwamo Rais mwenye zamana ya michezo duniani Gianni Infantino, bila kumsahau rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe. Kwa hiyo tunashuhudia Simba kwenda kuzindua michuano hii, basi kumeleta faida kubwa kwao kwa sababu vile vile wamekwenda kuvuna mpunga mwingi ambao unatoka katika shirikisho hili la soka barani Afrika. Nenda eneo la comment kama mwanafamilia wa michezo, kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kununua goli moja kwa milioni 10, wewe umelipokea vipi hili swala? Nenda eneo la comment na mimi nitakuja kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.